Lakini nijue nikuwe nimeka kwa akili nakaa na kiwete. Eh, wewe unajua kushughulikia kiwete ni kusema nini?
Sasa mtu anakuonyesha madharau mbele ya watu, si angekungoja mpaka kwa nyumba.
Hey bro,
Ati vile
Ati juu ni kiwete. Juu hivyo tu.
kwani huyu alikuwa ameenda huko ng'ambo akiwa mzuri?
Alikuwa mzima, so alipata accident. Sasa saizi
Sasa na yeye kwani huyu amenunua hiyo ulemavu yenye amepata?
Wacha nikwambie, kuna mama mwingine huko kwetu.
Amenunua.
Huyo mama alikuwa anafanya TNA Commercial Bank.
I don't want peace.
Alafu
I want problems.
kwa nini
Niache pia maua msininunie. Unanisumbua. What the heck?
really?
jameni? Sasa bro,
Sijui maua ni kuchukulia bro.
Cynthia,
wewe usichukue hiyo maua, usichukue.
Yeah? Unajua alikuwa amemletea hiyo maua.
Sisi ni wazazi tumezaa watu, lakini ametupa, wacha usichukue.
Usichukue.
Kwani ni nini?
Ni wazazi, usichukue hiyo maua. Achana nayo. Kama ulikuwa unatoka huko, Mungu amekuleta mpaka hapa, shukuru Mungu. Na Mungu wako. Achana na hiyo maua.
Yeah.
Unajua dunia hii ni round.
Yeah, unajua kitu yenye watu wengi hawajui ni hii dunia ni mviringo.
Eh. Leo uko mzima, kesho hujui ya kesho ya Mungu.
Kesho hujui ya kesho. Amemletea mpaka gift. Sijui ni nini iko hapa ndani, lakini hata amekataa hata
Na huyo alikuwa anaenda tu akiwa mzima.
alienda akiwa mzima, lakini sasa Canada.
Anatoka wapi? Oh, alafu
Sasa amepata, sijui amesema ni accident alipata. Alikuwa amekuja hata kitu tumemleta, amekuja kufanya kuverify marriage sasa.
Tukaa hiyo. Hiyo yote ni bullshit.
So huwezi hata msikiza.
Ah, siwezi.
Okay, msikize tu basi, just listening to him.
No, I can't.
Muongeleshe.
No, I can't.
babe, eh?
Siwezi ongea na kiwete mimi.
Ah, lakini surely
Siwezi yake.
hizo miaka zote na mtoto wetu jamani.
Miaka zote mtoto
Na ameniambia mko na mtoto. Mtoto ako wapi? Ndio kumchukua na kumchukua baba yake na mtoto.
mtoto wako ako kwa nyumba.
Ako wapi?
Cynthia,
But nimemwacha kwa nyumba.
Cynthia, unaitwa na mtu wako hata paka.
Cynthia, jameni, hmm?
Don't call me, mimi si wenyu tafadhali.
Ona, ni accident kidogo, hmm?
Accident.
Okay, basi msikize tu, just give
Mm.
No, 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 no.
him a listening ear.
Time tukiongea na yeye hakuniambia nilikuwa nimemletea, lakini ai, anakaa ni kiwete. Siwezi kaa na mtu kiwete.
Si kiwete, si kiwete.
Ah,
Ni kiwete, where's the hand?
babe, hadi salamu.
Msalimie tu hata basi yako na mkono moja, msalimie kwa hii mkono.
Mkono moja na mimi nilimwacha na mbili, wewe unaniambia aje?
Okay, najua ile mwachana mbili, msalimie tu just like that.
Nimwamsalimie kwa nini?
What's up good people, this is HK.
Zi.
Watu wangu, tumerudi airport. Naomba, natamani nijiwekee hii kidogo, nilitaka kusema naomba nikuwekee hii. Mazoea yana taabu. So watu wangu, nimekuja hapa na ni jioni jioni kama mnaangalia usiku usiku hivi. Kuna jamaa ambaye anakuja. Mnakumbuka story ya kwanza ilikuwa story ya Shi, na tulipiga hiyo kitu vizuri sana. Daktari alikuja akatatua kila kitu, but labda hao wako loyal. So kuna huyu jamaa ametoka sijui ni Canada ama ni wapi, but ameniambia nikuje nimchukue. Ako na story mingi by the way. Ameniambia anataka kuconfirm kitu kwa wife yake kama anampenda ama ampendi, na anataka kuoa. Besides kuoa, anataka kumpeleka majuu. Guys, mtu anapelekwa majuu. So watu wangu, tumekuwa tunaongea naye na nikakubaliana naye vizuri, nafaa kwenda kumchukua, na alikuwa ashatoka, asha land that is. So naomba director wangu nifuate, tuende tumuone, tumchukue, tukuje tusimame hapa. Napenda sana watu wangu. So my good people, unaona huku hivi hawa watu wote ni kama wanangoja mtu. Ni kama wanangoja mtu. Na sisi pia tumekuja kuchukua mtu wetu. So hey, sijui itakuwaje, but let us hope for the first time in history of checking these things tutapata watu wenye wako loyal. But mimi sijui, I don't know much about everything. Nataka tupatane na the guy juu ni mwanaume by the way. Hey, nataka nimpate ndio tuongee na yeye 1 2 3. I think nimemuona kwenye huko kwa sababu tulikuwa tushaongea. Akaniambia anafika na imekuwa ni usiku usiku, imebidi. So watu wangu, jamaa ndo huyu namuona, kama sijakosea, nataka tupatane twende tuongee kidogo ama namna gani? My G, ni aje?
Poa sana.
Mimi ndo huyu nimefika, HK mwenyewe. So watu wangu, ndo huyu jamaa wangu hapa.
Mm.
Na bro, kumbe una mkono.
Kidogo accident pale ndio ikanifanyia hivi.
Yeah.
Sina maneno mengi, ni kuja tu na hivyo vile tu niko naam, sina maneno mengi kweli kweli.
Naelewa bro. So acha nikuwekee hii kidogo.
Mm.
Alafu naomba tu tusimame pale chini tuongelee pale. Acha nisaidie kusukuma hii. Naona umebeba hapa hivi bag na uko na Director, utatumulika vizuri tukienda na hii inakaa umeleta mpaka
Asante. Hiyo ni zawadi ya
umeletea mama.
Naam.
Hey, watu wangu, huyu lazima anapendwa sana, ameletewa zawadi na bag.
Ah, nampenda sana sana.
Nampenda sana. So like umekuwa naye kwa muda gani hivi labda nikiuliza?
Nimekuwa na yeye like for 4 years.
Okay.
And then after that, for those 4 years tukapata mtoto. Sahii ako 2 years old.
Okay.
And tukatoka hapo, mi nikapata kazi Canada.
Okay. So saizi umetokea Canada na uko na naona uko na bag ingine nzuri.
Ikanibidi
Nataka tusimame hapa juu ya light watu wangu.
okay.
Nataka tusimame mahali penye tunaonekana. Tusonge hapo kidogo ndo tusizie watu wenye wanapita. So director wangu utatumulika vizuri. Sijui kama tunaonekana ama hatuonekani. So my good people, ndio tumefika. Wacha nisimamishe hii vizuri. So my G, nataka tuongee kidogo. Nataka tuongee kidogo.
Naam.
Sasa hapa hivi kuna viewers wangu, Team HK.
Kweli.
Wanatamani kujua kwanza huyu ni nani, amekuwa akifanya nini. Utupe story kidogo alafu tunakuona kama una maumivu kidogo but tunaelewa bro. So kwa majina labda tukuite nani?
Kwa majina mi naitwa Anderson.
Anderson. So utasonga hivi kidogo, nataka uangalie kamera ikumulika.
Hiyo
Director, songa nyuma, simama hapo.
kwa majina naitwa Anderson.
Yeah.
Mimi naishi pande wa Karen.
Okay.
Nilikuwa naishi huko Karen. So after that nikapata kazi pande wa Canada. Hiyo tu ndio naweza sema kwa saa hii. Na niko na mke na mtoto mmoja.
Wow, so una familia.
Naam.
So hii ni nini umebeba hapa ndani bwana? Unajua naona tu umebeba kitu hapa. Ama kuja kwa surprise mama wa kwako, acha nisiingilie sana.
Hii ni surprise, naam.
Yeah. So labda nikuulize swali kidogo, ushampigia mke wako labda anakuja kukuchukua ama bado hujampigia ama anajua umeshafika?
Anajua anakuja na nilikuwa nishampigia.
Yeah.
Akaniambia ako njiani, bado ni kama amechelewa, maybe kuna jam.
Sababu sasa ni usiku watu wangu na bado hajafika.
Sielewi mpande yako.
Wewe ni ama hayuko serious? Huoni kama labda hayuko serious hivi ama mnaaminiana?
Hapana. Tunaaminiana.
So labda bro, umeniambia umekuwa huko Canada na mlikuwa mnashikana. Kumaanisha maisha iko fiti sana tuseme. Kila kitu iko tu sawa.
Ni kazi na pesa, ni kutafuta pesa. Huyo mtoto wangu lazima
Lazima apate life fiti.
kabisa.
Watu wangu baadhi hiyo inanipatia motivation. Hata mimi nikipata mtoi lazima nitamlea vizuri kama baba.
Kweli kweli.
So
Unajua mimi ile maisha nililelewa nayo, siwezi taka pia mtoto wangu alelewe nayo.
Alelewa the same. That's why ukaamua kwenda kufanya kazi outside.
Kweli.
Na katika harakati za kufanya kazi naona labda ukapata ajali ama what happened, kwa sababu labda elezea viewers wetu kidogo, ama ni prank bro. Kama ni prank unaniambia hata mimi nijue ni prank ndo nijue napanga huyu mama wa kwako.
Hapana.
Ni una prank ama uko tu hivyo kabisa sure sure?
Kuna siku moja nikienda kazi, ni Januari hapo, nikienda kazi na gari yangu nikapata accident. So wakati nilipelekwa hospitali ilibakia kidogo hadi niage dunia.
Ay, sorry but vizuri saizi huko.
Uzuri niko na pia nikafanyiwa surgery kidogo.
Yeah.
Mguu kuna mahali nimewekwa chuma.
Yeah, tunaona iko na issue kidogo.
Imeinama kidogo.
Pole bro.
So after that nikasema nisifungulie bibi yangu.
Or like ukaamua kuweka private.
Nikasema niweke private.
Sasa bro, hivi la akijua hakutaharibika ama okay. Sasa itakuwaje lakini?
Naomba asikasirike.
Wow.
Kwa sababu amenipenda tumependana kwa miaka mingi na baada tukapata mtoto. So siwezi penda najua vizuri sana hata kasirika.
Ukimwambia like atakuelewa, ni mtu anaelewa.
Ni mtu wa kuelewa.
Oh, so saizi unataka kumfanyia nini?
Naam.
Unataka labda kujua nini exactly ndio unataka nikusaidie? Kwa sababu mimi ulinipigia tu ukaniambia nikuje na mimi nimefika ndio nimekuchukua. Naona tu uko na vitu hapo umejipanga, so unataka kumwambia nini kabisa? Lengo la wewe kuitisha hii meeting.
So nimekuwa nikisikiliza watu wenye tulikuwa nao huko Canada, na nimekuwa nikisikia wakirudi nyumbani kuna kuanga na challenges. Unasikia huyu tena ako na boyfriend mwingine. Mi kazi ya huyo mtu akituma pesa wanakula wakiwa wawili.
Yeah.
Unaona mi natuma pesa double double.
Double double, double double.
Unaona mi natuma pesa ndio aweze kuchunga mtoto na maybe aweze kuinvest. Lakini sasa nikafikiria nikasema acha nikuje nionyeshe watu wa Kenya through you tunapendana.
Yeah, kwamba So wewe unataka kudisappoint watu, watu waache kufikiria labda hakuna mapenzi.
Kuwa disappoint kabisa.
Wewe huoni kama labda unaweza kuwa ama wewe unamwamini tu kabisa 100%?
Namwamini, namwamini kabisa.
Na sasa sijui kwa nini hafiki, kwa sababu tumekuwa hapa for a while now. Umemwambia mahali huko.
Anakuja, anakuja.
Umemwambia mahali huko, mahali huko, mahali huko.
Nimemwambia. Maybe anaulizia ulizia.
Sababu najua ama amekuja akasimama huko kwa sababu tulikuwa pale na ndawa sisi tumesonga tuko hapa, so we can't be sure kama anatuona, but we hope anatuona. Ama utupe kuna simu yako bro?
Niko nayo.
Tunaweza labda mpigie tu tumnotify. Unaweza angalia tu nini amevaa aje, labda unaweza angalia
Ameniambia amevaa hii nini ya jeans inaitangwa aje? Hii koti ya jeans
hapo bro, ngumu ya blue.
ya blue.
Sijui sasa hiyo denim.
Denim, denim. Yeah.
Na hii kama hii yangu hii ni nini?
Hii sijui ni green ama.
Na unajua mimi nakuanga jeshi ya Amerika. Nakuanga mwanajeshi huko Amerika, FBI. So watu wangu, kama una kesi unafuatilia Amerika unaniambia. Mimi ni FBI. So unaona niko na nini uniform? Hivi ndio tunavaa mpaka viatu.
Ah, ndo naona.
Direct unaweza zoom, unajua nafikiria ni utani.
Ala, kwani tume match?
So walai watu wangu, pia mimi nimechapa blue na yeye ametoka Canada, mimi nimetoka America nikakuja kulanda hapa airport ndio nikuchukue.
Ah.
So my G, najaribu kuzoom zoom nione kama naweza tulikuwa umpigie walai. Hata ndio yeye anapiga.
Hello.
Mwambie tuko hapa, mwambie 1B kwa pathway ya 1B.
Kwa hapa pathway ya 1D. Oh. Ah, ndio huyo.
Nimemuona my G.
Haya.
Watu wangu nimeona msupa wake. Uko na mali bro.
Kweli kweli.
Watu wangu sitaki kuongea sana. Watu wangu sitaki kuongea sana. Director wangu anasema tusonge hivi tusije tukakosa kuonekana. Acha nikusaidie hii bro.
Asante.
Sasa hey, sorry bro. Nimeanza kuharibu mambo huku. Nitagongwa. Ndio huyo msupa amefika. Sasa niaje?
Poa.
Mtu wako ndo huyu ama sijui sio wewe. Sio kama unajua huyo mtu, tafadhali naomba umuone kidogo.
Simjui.
Ha?
Simjui.
Kuja kwanza hapa karibu, sikuelewi by the way. I don't understand something.
Beba habari yako.
Mwenye naongeanga naye si yeye. Kwa nini?
Si huyu?
Kwani what happened?
Ah.
Uko sure si huyu?
Hata kunikaribisha jameni.
Ni yeye sura lakini
Si hata basi umhug tu kidogo hata kama ni ya kufake. Kiwalai huyu jamaa ameongea vitu mingi kukuhusu by the way.
Naona ni yeye sura lakini mi sikumwacha akikaa hivi.
Kama anakaa aje? Si naona kutu sawa, kuna baga, kuna mpaka sijui ni za, si umesema ni zawadi yake bro.
Hapana.
Si unipe hadi maua ile.
Basi umpe tu maua yaishe. Ama maua umeletea nani?
Nilikuwa nimemletea lakini ai, anakaa ni kiwete. Siwezi kaa na mtu kiwete.
Si kiwete, si kiwete.
Ah.
Ni kiwete, where's the hand?
Babe, hadi salamu.
Msalimie tu hata basi, yako na mkono moja, msalimie kwa hii mkono.
Mkono moja na mimi nilimwacha na mbili. Wewe unaniambia aje?
Okay, najua ile mwacha na mbili, msalimie tu just like that.
Nimwamsalimie kwa nini zi? Mimi sikumwacha akikaa hivi.
So unamaanisha yani with all that waiting.
Tukiwa na yeye alikuwa poa. So nashindwa what's now, nini na happen?
Babe aki.
Okay, ndio huyu muongeleshe basi. Simama tu muongee kidogo tu kwa heshima yako tu, nakuomba kama HK muongeleshe.
No, I can't.
Babe. Eh?
Siwezi ongea na kiwete mimi.
Ah, lakini surely
Siwezi yake.
hizo miaka zote na mtoto wetu jamani.
Miaka zote mtoto
Na ameniambia mko na mtoto. Mtoto ako wapi? Unajua kumchukua na kumchukua baba yake na mtoto.
mtoto wako ako kwa nyumba.
Ako wapi?
Cynthia.
But nimemwacha kwa nyumba.
Cynthia, unaitwa na mtu wako hata paka
Cynthia. Jameni.
Don't call me, mi si wenyu tafadhali.
Ona.
Ni accident kidogo.
Accident.
Okay, basi msikize tu, just give him a listening ear.
No, no, no. Time tukiongea na yeye hakuniambia that alipata
Okay, simama hapa kidogo uonekane vizuri. Nataka uelezea watu venye humtaki. Director, sijui kama unatuona vizuri. Okay, umesema aje?
Si yeye. Time nikiongea na yeye, kwa nini hakuniambia tie ni kiwete? Cause akitoka hii Kenya hakuwa anakaa hivi. Alikuwa perfect, alikuwa sawa. Si nashangaa kwa nini anakaa hivi, na kama angeniambia nikijua na ni kiwete, mi singekuwa hata nashughulika naye, ningekuwa tu nimechukua mtoto wangu na nimeenda.
Ah, kweli
Unamaanisha acha kuongea hivyo by the way. Unaongea vibaya.
Si vibaya aunt.
jamani.
Acha kuongea hivyo.
Mm?
Huyu ni mtu ameland, amekuja.
No, I can't. Ah,
Bro, okay. Okay, basi msikize. Umekuja kumfanyia nini exactly?
Babe, nimetoka Canada all the way. Hizo siku zote sijaiona msichana mwingine kama wewe. Hii ni accident tu kidogo. Sikuwa hata kukuambia kwa sababu mtoto wetu jameni, ungepata maybe stress, pressure.
Mwelewe, alipata ajali.
Sasa hizo zote upate ugonjwa. Mi kazi yangu ingekuwa tu kutuma pesa ya ugonjwa.
hakuna mambo na ugonjwa.
Nikaona acha nikuje
Ugonjwa nini?
Alikuwa anakujali.
tu kwako.
Alikuwa anakujali, that's why hakukwambia.
No, hakuna mambo na ugonjwa. No, angeniambia ningejua ako kiwete, mi singeshughulika naye, ningechukua tu mtu yangu na niende.
Uende wapi sasa?
Na si niende, mtoto ni wake but mi ndo mamake jamani.
Mtoto si ni wake.
Hai. Lakini babe, surely.
So akimsikize tu, si poa by the way. Angalia, unaangaliwa na watu huku kote wanashangaa hata wewe ni mtu aina gani.
Ungeniambia
Tu salamu peke yake.
if no, salamu gani?
Salamu naye tu salamu.
Aya basi nipe maua.
Basi mpatie maua.
Hapana, hata maua ni yangu.
Pia nimeona nimekuja na gift worth of dollars.
Nimekaa hapa no, sitaki hizo gift zake. No, I don't want. Sitaki.
Umesikia dola ama hujasikia wewe?
Nimekaa sitaki hiyo dola.
Kuna dola hapa.
Wanaume ni wengi. Sawa.
Ah, hizo miaka zote nimekupatia kila kitu umehitaji,
Miaka yote but ulinificha. Ungeniambia uko kiwete, mi ninge nini sini ningetukana niende. Ama at least ungeniambia nijue. Like nijue nikuwe nimekaa kwa akili nakaa na kiwete. Wewe unajua kushughulikia kiwete ni kusema nini?
Kuna kitu ameniambia mnaishi tu vizuri na mnaishi Karen. Sasa umeamua tu hutaki yeye kabisa.
Tunaishi vizuri, sikatai tunaishi Karen. But angeniambia. If unapenda mtu mwambie, mwambie kuko hivi na hivi, wacha kumficha, unamficha kwa nini?
kwa sababu nilikuwa nataka
If kama yeye hayuko comfortable na if mtu hayuko comfortable na venye yako, mimi siko comfortable na venye uko. Hii ni bullshit unaniambia yo.
Alikuwa alifanya hivyo for the sake of you and the kid.
No, not for the sake of my kid ama mimi. Hakuna kitu kaa hiyo. Hiyo yote ni bullshit.
So huwezi hata msikiza.
Ah, siwezi.
Okay, msikize tu basi, just listening to him.
No, I can't.
But ulikuwa umemkujia.
unajua hizi siku zote miaka karibu 6 tumekuwa na wewe huku ndo niame. Sikujua ukishughulikia pia watu ukivukisha watu walemavu kwa barabara. Sikuwa najua kumbe unaweza fanya hivi.
Hapana, siwezi kuwa na kiwete mimi.
Kwa nini?
I can't.
Okay, nini kabisa inakufanya unamkataa, like nini inafanya unamkataa?
Juu mi sijaiamini maishani yangu ati nitakuja kuolewa na mtu kiwete. Na first of all, akitoka hii Kenya alikuwa perfect. Alikuwa sawa. So, yeah.
So unataka tu mtu perfect.
Mi sijui ni gani ni hizi magift ameleta za matakataka.
But he is perfect. Ah, basi chukua hizi basi uende nazo.
Ah, shika hii basi.
Ah, sitaki, hizi ni bullshit. No, I don't want. Sitaki.
Really?
Sasa jameni bro.
Haujui hata nini iko ndani. Mimi nakuelewa bro.
Sitaki kujua.
Bro, mtu
Ungeniambia we ni kiwete na mi ningejua we ni kiwete, wacha mi nijitoe ama nikijua kwa akili yangu, but I'm not ready for kwanza kunini na kiwete jamani, hapana.
Mpaka hata gift.
Ah, sitaki jamani.
Haujui nini iko ndani.
mbele ya watu wote.
Sitaki.
Surely.
Watu ni watu. Wote wako kwa relationship. Mimi na yeye tuko kwa hiyo relationship.
So umekataa
So mi
Ni hivi tu ndio inafanya unanikataa.
kabisa.
siwezi kuwa na
Hata kunikaribisha.
Imagine, muelewe tu.
I can't.
Hata tu ungempa tu.
Hata tuende tuongee nyumbani.
Tuongee nyumbani tuambie ni nini? Hey, jamani hapana. Wewe ni mjinga ama?
Hata nione mtoto kwanza.
Mtoto wangu achana, wewe hata huwezi muona.
Wako si wetu.
Mtoto ni wenu. Huwezi sema ati hawezi muona.
Alikuwa wetu ukiwa perfect. Saa hii you are not perfect.
Basi mpaka shughulika mtoto.
Yo, no.
Yaani pesa zote nimetuma hivi hivi ndo nanifanya.
Pesa gani umetuma? Kiwete. Jamani wewe unataka kunimaliza.
So unajaribu kusema like juu yeye ni kiwete hakuna kitu anaweza fanya.
Hakuna, nothing we can talk about it. Hakuna kitu tunaweza ongelelea.
Imagine unataka kuruin relationship yenu, ameongea kuhusu 6 years, 4 years, 5 years.
6 years, 4 years, ama hata ikuwe 10 years.
Mmejuana kitambo hata before aende.
Haimati, As long as yeye ni kiwete. Angekuwa yeye si kiwete ningemkubali.
Naona before tuingie in a relationship, nilienda kwa mama yake na nikamwambia nipatie msichana nimpeleke shule.
But yeye ni kiwete.
Nikimpeleka shule nitamuoa. Akaenda shule university akasoma for 3 years nikilipa, na after kulipa nikasema acha nimuoe. Tukasema badala ya kuoana tuingie courtship, tukafanya so au hiyo pande ya courtship ma challenges zikatuchapa, tukaenda kukuwa na mtoto. So ikakuwa come we stay.
Come stay.
So lakini tukasema wakati tutarudi tutafanya marriage, tutaoana, tutafanya wedding. Lakini sasa nashangaa yani hata
Nifanye wedding aje na kiwete? Nifanye aje wedding na kiwete?
Uko sure hautakuja ku regret
sasa unataka kuniambia pesa zote.
No.
decision yenye una make saizi?
Sitaki.
You can't just make a decision for umemuona tu saa hii.
Ah, no, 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 no.
Just try to listen to him.
Sitaki. Kiwete ni kiwete.
Okay, basi fanya hivi, ameland, hakuna kwenye anaenda saa hii. Enda na yeye nyumbani, mkae muongee, msipoelewana mniite.
No, I can't. Siwezi jamani. Ah, ah. Oh, no, siwezi. Huu ni kiwete. Huu hivi anakaa. Mi hadi niko in
Usikuwe na hiyo.
Sasa hii maua basi umeletea, basi unipe mimi maua.
shock because hapana, ni yangu hata mi naweza hata mi hata pia ni msichana naweza kuwa na maua jamani.
Sasa utarudi nayo nyumbani.
Basi ulikuwa umemletea yeye, mpe just heshima tu kidogo.
Hapana, sipei kiwete, mkono hana.
Hata mi nakulazimisha uchukue hii.
Okay, mimi sio kiwete, unipe basi. Nipe hiyo.
Nikupee kwa nini?
Sasa ulikuwa umeleta, nipe basi niende nayo.
Nimenunua na pesa yangu, ni yangu. Yeye na sijui wewe, hiyo ni shauri yenyu. Na mi kiwete, no, siwezi niniana na kiwete. Hata sijaifikiria maishani yangu ati naweza kuwa na kiwete.
Really?
Siwezi.
Babe, jamani. Angalia watu wote yani mbele ya watu wote.
I can't. Kwani ni watu ulikuwa unaoa ama?
Ai.
Hey.
Jaribu tu kumuelewa.
No, siwezi.
Yani nafika hivi napatana na
Hii ni bullshit. Ai.
Ni sawa basi, aliongea kitu kuhusu mlaa kwa pesa nini nyumba yenu.
Sasa nyumba ni yangu, alishanibaia. Iye ni kiwete saa hii, hata hawezi kaa kwangu.
But lazima ana pa kwenda saa hizi, ataenda wapi? Ni usiku.
Ushauri yake kama ako na pesa, ametoka Canada saa hii, si ako na do, aende akomboe hoteli. Mimi na kiwete, that's a no. A big no.
Ni sawa. We've tried our part. But let me tell you something. Usiangalie mtu ati kwa sababu amepatikana issue kidogo unamkataa kwa sababu una feel labda uko normal. You never know about tomorrow. Amekwambia alipata accident but umekataa kumuelewa. Sasa assume wewe ungekuwa umepata hiyo accident na yeye akukataa, ungechukulia aje?
Ah, shindwe haiwezi.
Shindwa haiwezi. You can't date a kiwete, huwezi kuwa kiwete wewe.
Haiwezi jamaa. Don't date a kiwete.
You don't know about tomorrow.
I don't know about tomorrow, yes.
I know we should always be positive about life.
No. No, at least angeniambia yeye ni kiwete. Mimi hata singeshinda nikimgoja hapa nikipigwa na baridi, nikishinda hapa nimeacha mtoi wangu, nikam.
Si mimi ndo nimekungoja.
No.
Yeye amekuja hapa kakungoja, ulikuwa hujafika.
Sijafika na nilikuwa nimefika.
Ah, jameni.
Watu wangu, mimi hata sasa sijui tuseme aje, kwa sababu at least ungemuelewa hata kidogo, inge make sense.
Ningemuelewa no, kumuelewa no. Siwezi date kiwete. That's a fact.
Okay, sawa, tumekuelewa, huwezi date kiwete. Sasa juu huwezi date kiwete, tufanye aje? Mimi nimpeleke wapi saa hii? Nimemkujia hapa nikakupigia simu, umekuja, nimpeleke wapi?
Sijui hiyo ni shauri yake, kesi katalala kwa barabara. That's on.
Na
Kwa getu na uko
Jameni.
huwezi date kiwete, like huwezi.
sawa. Siwezi.
Sawa basi, si tuache sisi basi tufanye mambo yetu, lakini ujue unamkataa saa hii. If at all hivi tunaongea ni kweli kabisa, tutajua.
Jameni babe. Babe.
Kiwete.
Msikize tu.
Babe. At least hadi niende nione mtoto.
Wewe unaita babe. Babe ni nani? Mimi nakaa kwa babe wako.
Naona unataka kumpea maua, mpe.
Sasa unaniita kiwete.
Siwezi nani?
Sasa umeshika hivi.
Kwa nini
Siwezi mpea maua na msinininie. Unanisumbua. What the heck?
Really?
jameni? Sasa bro.
Sijui maua ni kuchukulia bro.
Cynthia.
Wewe usichukue hiyo maua.
Yeah?
Usichukue. Hata sisi ni wazazi tunazaa watu.
Unajua alikuwa amemletea hiyo maua.
Lakini ametupa wacha usichukue.
Usichukue.
Kwani ni nini?
Sisi ni wazazi, usichukue hiyo maua.
Achana nayo.
Kama ulikuwa unatoka huko, Mungu amekuleta mpaka hapa, shukuru Mungu. Na Mungu wako hapo.
Achana na hiyo maua.
Achana na hiyo maua.
Yeah.
Unajua dunia hii ni round.
Yeah, unajua kitu yenye watu wengi hawajui ni Hii dunia ni
Na ujui.
Leo uko mzima, kesho hujui ya kesho ya Mungu.
mviringo. Kesho hujui ya kesho. Amemletea mpaka gift. Sijui ni nini kwa hapa ndani, lakini hata amekataa hata
Na huyu alikuwa anaenda tu akiwa mzima.
alienda akiwa mzima, lakini sasa Canada.
Anatoka wapi? Oh, alafu
Sasa amepata, sijui amesema ni accident alipata. Alikuwa amekuja hata kitu tumemleta, amekuja kufanya kuverify marriage sasa. Akuja confirm kama wife alikuwa amekuja.
Na anarudi Canada ama?
Sasa saa hii hata sijui itabidi tuende na yeye kwanza tujaribu nikae na yeye nione kama tunaweza kuongea sijui. But venye yeye alikuwa ameniambia amekuja anataka kuconfirm ile love yao kama iko sawa, anataka tunini tu yani waongee, hata kuelezea ni ngumu. Anataka waongee na bibi yake, wakielewana ampeleke pia yeye waende waishi pamoja. Lakini sasa ndio imefanyika hivi.
Ah, awachani.
Sasa
Haya, wako na mtoto mmoja.
Si huyu achukue mtoto yake.
Sasa ndio yeye anaongea hapa, anasema mtoto ni wake.
Eh, amwachie.
Si unajua sheria tena ya mtoto mpaka 18 years.
Na huyu mtoto ako na mwaka ngapi?
Kwa sasa huyu akienda mbele aongee.
Bro, mtoto ako na miaka ngapi?
ako na miaka 2.
2. Ako na 2 years.
Umwachie mtoto, si bado utazaa ingine. Kwani umebeba watoto yote kwa mwili yako?
Bro, unaweza acha huyo mtoto?
Mwanamke
Kijana nimemlea na uchungu.
hata kama umelea, kwani wewe? Sasa mtu anakuonyesha madharau mbele ya watu, si angekungoja mpaka kwa nyumba?
Bro.
Ati vile
Ati juu ni kiwete. Juu hivyo tu.
Hiyo tu
kwani huyu alikuwa ameenda huko ng'ambo akiwa mzuri?
ulinunua.
Alikuwa mzima, so alipata accident. Sasa saizi
Sasa na yeye kwani huyu amenunua hiyo ulemavu yenye amepata?
Wacha nikwambie, kuna mama mwingine huko kwetu.
Amenunua.
Huyo mama alikuwa anafanya TNA Commercial Bank. Alafu siku ingine mzee yake akafutwa kazi. Akafukuza huyo mzee, walikuwa wamejenga tu nyumba ya ghorofa. Akafukuza huyo mzee yake. Lakini hakumaliza hata about 2 years or ama 3 years. Huyo mama akapata accident. Mguu yake yote ilikatika. Lakini alirudi kwa ule mzee mwenye alitupa vitu yake nje.
Ule mwenye alikuwa ametupa vitu.
Lakini huyo mzee alisema wacha nimkaribishe tu kwa sababu amekaa kiwete. Siku ile alinifukuza hakujua atakuwa kiwete. Hata wacha yeye atapata mbele.
Sawa, tunashukuru kwa ushauri bro. Hawa ni kama wazazi wanakushauri.
Atapata tu yake.
Asanteni sana.
Eh, dunia iko hivyo.
Asanteni sana.
Yeah.
Atapata yake. Kwa kama amekosa heshima kwako, wachana. Na usifuate.
Yeah, juu sasa kama ameshaleta madharau hapa, hata tukisema kwenda kuongea. Unajua hata vitu zingine hata wangeenda,
Na alileta hiyo maua ya nini?
Na alikuwa analeta mawe ya nini?
yeye alikuwa anajua amekuja kukutana na mtu ako sawa. Sasa yeye alikuwa hajamwambia alipata accident. Sasa sijui kama alimwambia akakataa kuelewa ama nini. Yeye venye tu ameona hayuko sawa.
Na bado unarudi huko Canada.
Bro,
Kwa sahii juu nimepatiwa leave.
Ah.
Sioni kama nitarudi sahii. Nitarudi nikirudi job.
Na wazazi wake wako wapi?
Nenda utulie, wachana naye.
wacha nijaribu kuona na tunaweza fika mahali wazazi wako wako, labda tu nikufikishe huko nyumbani.
Kwao ni wapi?
Ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Murang'a.
Murang'a. Watu wangu ni Murang'a, saizi tuko Nairobi. Nyumba yao walikuwa wanaishi sijui Karen. Sawa, twende tu bro. Wacha niende na yeye tujaribu kuongea tuone at least tutafanya aje. So bro, wacha nisaidie kunini. Sasa sijui tutaendea wapi.
Asante.
Twende hivi tuangalie gari huko hivyo. So watu wangu, hivyo ndo imefanyika, but tutakuwa fiti bro.
Amen.
Tutakuwa fiti, sikuwe na issue. Unajua sio kila mtu utasema labda, sijui nitakueleza aje, mimi hata sijui venye naweza kuelezea by the way. But what mimi nakwambia tu, take heart. Kama kuna anything labda ulikuwa umeinvest na yeye na labda uko worried inaweza potea, hiyo hata isikupatie wasiwasi.
Asante. Lakini bro, nimeenda, nimeinvest pesa ya kumsomesha, nimenunua nyumba Karen. Unajua Mkikuyu kununua nyumba Karen na achie
Nakuelewa bro. Nakuelewa bro. Wacha tujaribu. Unajua watu wangu ametoka, sasa sijui ameenda aje. To be honest, sijui ameenda aje. But wacha tu tuende tuangalie, sijui ni Uber. Kuna mtu mwingine alikuwa anajua unakuja apart from mimi na yeye.
ni yeye peke yake, ni nyinyi wawili peke yenu.
Don't worry. Mimi nitakufikisha kule nitaweza, na niko na idea. Tufuate huyo msichana, hajaenda mbali. Hajaenda mbali.
Kama tunaweza mfuata tuone if we can have a talk ama I don't know, but nita suggest tuende tujaribu kuongea kidogo tuone. Unajua at least tu hata but in case akatae kabisa kukuongelesha, hata hiyo sikusumbue bado. Nitakupeleka kwangu tukae tuongee 1 2 3 tuone venye inakuwa, si ndio?
Ni sasa siko na expect hiyo.
Yeah.
Ah, lakini Mungu ndo anajua yote.
Yeah.
Acha tuone venye kutaenda, niende nijaribu hadi kumwongelesha, sijui ameenda aje.
Niko sure tukienda tu vizuri, but ama tu bro, wachana na huyu dem mara moja aishi.
Sitaki kukufa moyo.
Si tu wachana na yeye.
Mi niko very sure ni venye sikumwambia na ako ameweka hiyo kitu kwa akili, bado ako amedigest.
Yeah.
So nitazidi tu kujaribu nijue, najua bado kuna venye yako ndani yake.
Hauoni kama Sawa, so mimi hata sijui watu wangu, mi nawapenda sana. Tunaenda hivi, nilikuwa nimekuja na gari, nilikuwa nimeona nitakupeleka kwa Uber, lakini hapana, wacha kuna kagari nimekuja nayo, tutajifinya finya tu hapo ndani na director wangu tufike. So watu wangu, mi naonelea naenda kukanyaga hiyo gari kama mwenda wazimu.
Asante sana.
Director, tuende tu, naenda kukanyaga hiyo gari kama wazimu. Tukiweza kumpata ni sawa, tukimkosa, tukimpata bro, tutaenda kwa nyumba yake, hata kama ni kumfuata nyuma, tutamfuata mpaka tumpate. The good thing tunakuanga na mtu fulani ambaye nitakuunganisha na yeye, kama utafeel anaweza kusaidia itakuwa sawa, atakusaidia. Kama venye tu wewe utaniambia, si ndio bro?
Sasa.
So nadhani but mimi nitakushauri wachana na yeye. Lakini kama unasema unataka kukua na yeye, sasa mimi ni nani nikatae?
Acha nijaribu kabisa. Sitaki kukufa moyo mapema.
Sawa, so nataka tuende hivi, juu nimepark gari huko kwa sijui ndio garage ama ndio nini. Tuende tuingie huko. Tujaribu kuona kama tunaweza mpata ama nitampigia tuone kama anaweza kubali kushika simu. Akikataa pia ni sawa, si ndio?
Sasa.
Yeah, but kitu ya muhimu usikuwa hata na stress mingi ati juu sijui yake ama nini. Just take it normal. Sawa?
Sasa.
So watu wangu nawapenda sana, make sure you tune in, subscribe. Ambaye amekuwa nyuma ya kamera ni Queen yule wa Honest Show, na mmeona venye kumeenda. So nafikiri ni hayo tu, like sina mengi ya kusema, ni tu kuwashukuru kwa kuwa always you support us. Yeah. So bro, acha tuende hivi, director wangu nataka cut video ndio tuende haraka.